Mamia ya wakazi wamejitokeza kuupumzisha mwili wa mtoto wa mfanyabiashara Zainab Shabani maarufu kama Jojo Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 katika makaburi ya Kilimo Kwanza, mtaa wa Kamalanga jijini Dodoma. Mtoto huyo aliuawa na watu wasiojulikana wakati mama yake alipokwenda matembezi na rafiki yake, tukio lililotokea Ilonza Extension jijini Dodoma usiku wa kuamkia Disemba 25, 2024, wakati Jojo alipomwacha mtoto huyo nyumbani kwa mwenza wake afisa uvuvi Mtera Hamisi Mpeta. Mama mchungaji wa kanisa la TAG la Area D Rehema Pangasi amesema mtoto huyo alikuwa ni mshirika wa kanisa lao na alikuwa ni mwimbaji wa kwaya ya Shekina na kwamba alikuwa akifika kila Jumamosi kanisani kwa ajili ya mazoezi. Hii ni News Update Media.
Huu msiba umetugusa wote, ni msiba ambao umetuumiza sana sana sana, ila Mungu anajua yote. Mungu anajua kwa nini limetokea hili, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuzuia, lakini ameliruhusu, na kama ameliruhusu tumelipokea kama lilivyo. Kweli mtoto Grayson ni mtoto ambaye ni mshirika wetu, tulikuwa tunaabudu naye pale kanisani. Mtoto alikuwa anampenda Mungu, mtoto alikuwa rafiki wa wengi, anafahamika sana, mtoto mdogo lakini anafahamika sana pale kanisani. Kwa hilo jambo limetuuma sana kama kanisa. Mchungaji kiongozi ndio mume wangu, mimi naitwa Rehema Vangasi au mama mchungaji Vangasi. Mume wangu ndio mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG URCC, tuko hapa Area D, na hao wengine ni wachungaji wasaidizi pamoja na washirika wote tuliokuja nao. Tumeumizwa sana, tumeumia sana, lakini tunamshukuru Mungu katika yote, maana anasema tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi yake. Hatuna jinsi ya kuzuia. Kijana huyu au mtoto huyu alikuwa mwimbaji wa kwaya ya Shekina, alikuwa anakuja kila Jumamosi kanisani kuja kufanya zoezi kila Jumamosi, akiwepo kama hajasafiri alikuwa anakuja kanisani. Hata Jumamosi hii alikuwepo kanisani kuja kuimba kwaya pamoja na watoto wenzake. Mwalimu wake yuko pale, Mwalimu Amani, unaweza kuinua mkono tu, ndio mwalimu wa Shekina kwaya pale kanisani. Kwa kila siku Jumamosi sisi watoto wetu wanaenda kujifunza, alafu Jumapili wanaimba. Na siku ya Jumapili tulikuwa naye ameimba kanisani, na nikawa nachukua video kidogo, sikujua kwa nini nimemuona. Yani Mungu anajua yote, lakini tumeumia, ila Mungu ndiye anajua ni mapenzi yake. Alikuwa anaimba, ana furaha. Hiyo Jumamosi nikawa namwambia mwanangu, mjukuu wangu, maana huwa ananikimbilia bibi bibi. Akasema basi nikupeleke nyumbani, kwa sababu tunataka kuondoka na mchungaji, tunataka kurudi, ameshamaliza mazoezi. Akasema hapana, mama atatuma boda anakuja kunichukua, nitaondoka muda si mrefu. Kwa hiyo nikamwacha. Jumapili amekuja kanisani, ameimba pamoja na wenzake, lakini siku ya leo hayupo. Kweli sisi wanadamu ni mavumbi, na kweli mavumbini tutarudi. Maisha yetu ni mafupi sana. Tunachotakiwa kukifanya ni kumcha Mungu peke yake, hakuna kitu kingine. Uwe tajiri uwe na nini, maisha yetu ni mafupi sana. Ukifa unamjua Mungu ni kitu cha thamani sana. Huyu mtoto ni mtoto mdogo sana, hana dhambi, ni mdogo, hajui uovu duniani, lakini tunamwamini Mungu kwamba ameenda mbinguni, amekwenda kupumzika katika kifua cha Baba yetu Mungu wetu, ameachana na shida za dunia. Ninachotaka ukisema ni kwamba Mungu atuponye na roho ya ukatili wa Tanzania. Roho ya ukatili tuachane nayo, tumjue Mungu. Ukimgeukia Mungu, mambo ya ukatili hutakuwa nayo, utamhurumia binadamu mwenzako. Mtu unafanya kwa binadamu kama unafanya kwa mnyama. Tunaenda kusherehekea sikukuu ya Krismasi, tunafurahi, naangalia mtoto simuoni, sielewi kinachoendelea. Tunakuja kupata taarifa baadaye sana kwamba mtoto hayupo duniani. Mungu atuponye na roho ya ukatili. Mungu atutengeneze. Hebu turejee kwa Mungu. Hii sio roho ya Mungu, sio roho ya kimungu. Mungu atuponye.
Mtoto mpendwa Grayson Kanyenye alizaliwa kwa upendo wa Baba Mungu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2019 huko Chato mkoani Geita. Kiasili ni Msukuma. Maisha yake na ya kielimu.
Grayson Kanyenye alikuwa anasoma shule ya Fountain Gate ya Pre Standard 1. Maisha yake kwa ujumla na imani. Grayson Kanyenye atakumbukwa milele kwa kipaji chake cha kuimba kwaya na tabia ya uchamungu katika kanisa la TAG na pia upendo na ucheshi aliokuwa nao kwa watoto wenzie. Kufariki. Grayson Kanyenye alifariki tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2024 kwa kuchinjwa na kupigwa na kitu kizito kichwani mpaka kuuliwa, na atazikwa leo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwenye makaburi ya Kilimo Kwanza kwa Malanga hapa Dodoma mjini. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kutupa zawadi ya mtoto Grayson Kanyenye. Rest in peace our angel. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.